Hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet, mimi ni Jamal Hashim. Taarifa zilizotufikia hivi punde ni kwamba mwenyekiti wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi amefariki dunia usiku wa kuamkia leo akiwa nchini Dubai. Reginald Mengi anajulikana kama mfanyabiashara maarufu hapa nchini ambaye historia yake inaonyesha alijitoa katika masuala mbalimbali na hasa masuala ya ulemavu. Anamiliki makampuni mengi ikiwemo kituo cha utangazaji cha ITV. Tutazidi kukuletea taarifa katika habari zetu na vipindi vyetu ambavyo vinavyotujia, lakini hii ndio taarifa ya hivi sasa ambayo tumeipata. Taratibu za mazishi na mambo mengine tutakufahamisha mambo hayo kila jambo ambalo litakuwa linaloendelea. Hizi ni taarifa za msiba ambazo zimetufikia hivi punde. Lakini wakati huu ni wasaa wa mapitio ya magazeti na nipo na mwenzangu Sofia Kilumanga. Habari za asubuhi.
Salama jamani.
Kwema?
Ah, kwema, nashukuru Mungu.
Naona taarifa za msiba hizi zimetusikitisha sana.
Ya, kwa kweli. Ya. Naamini nchi inazizima kwa mara nyingine.
Nchi inazizima kwa sababu mzee alijitoa katika mambo mengi. Mara mwisho alikuwa amejitoa katika masuala ya timu yetu ya Serengeti Boys.
Kabisa. Anafanya sana masuala ya kijamii, michezo, ukiangalia sasa kwenye tasnia yetu ya habari, masuala mengi tu ya kijamii, yani ya kijamii zaidi.
Ya habari.
Nafikiri Mwenyezi Mungu atampa kudra zake.
Yeah, kweli kweli.
Alijitahidi, alifanya vitu vingi. Kila binadamu ana mapungufu yake, lakini ana mengi mazuri ya kumzungumzia kusema za kweli. Napenda zaidi hii historia yake. Wanasema Mengi hakuwa tajiri overnight. Watu wengi sana wanapenda kumtolea mifano kati ya matajiri Tanzania.
Ndiyo.
Hakuamka tajiri, lakini alipambana kuwa tajiri. Kama hujawahi kuifuatilia story, utakapopata chance leo, kutokana na hili pia limetokea, ili hata ukiweza kujinasibu kumzungumzia mbele za watu, ukifuatilia historia yake, alianzaje biashara mpaka hapo alipofika, kwa mtaji wa shilingi ngapi, alianguka mara ngapi, aliinuka mara ngapi, na story yake vizuri kama unakumbuka Jamali.
Wanasema alizaliwa mkoa wa Kilimanjaro, wilaya Machame, katika familia ya kipato cha chini sana, na amesoma mpaka kufikia hapo katika mazingira ya taabu sana.
Ndio.
Kwa mujibu wa kitabu chake ambacho alikiandika, kinasema Weekend.
Yeah.
Yeah, Weekend. Anasema kwamba wakati anaishi, wakati akisoma, aliishi nyumba moja na mbuzi pamoja na ng'ombe. Kitabu chake hicho ambacho kimeeleza maisha halisi ya mfanyabiashara huyu maarufu na bilionea Dr. Reginald Mengi. Mpaka kwa sasa ni bilionea. Anasema bwana mmoja mchambuzi wa masuala ya Bwana Swai anasema kwamba alikuwa ni mchapakazi sana, na kwa sababu alikuwa aliwahi shule kila siku, na baada ya kutoka shuleni anarudi nyumbani na kuwasaidia wazazi wake.
Ni kweli.
Amefanya mambo mengi sana.
Juzi tarehe 13 mwezi ujao kama sijakosea tarehe, lakini ndiyo.
Hapo alikuwa anazungumza kuhusiana na Taifa Stars. Hebu tukumbushe hii alivyokuwa akizungumza.
Nitaka kuzungumzia hivyo hivyo.
Tujikumbushe.
Tanzania kweli, na siku ya kesho wajitokeze washangilie kwa nguvu zote. Hawa wenzetu kutoka Nigeria ukitaka kuwatisha lazima tushangilie kwa nguvu iwezekanavyo. Wameniahidi kwamba ushindi wetu, na mimi na imani kwamba tutapiga wa Nigeria labda chini kabisa mabao 5.
Dr. Reggie Mengi huyo akimwajiri, akiahidi kila mchezaji huyo ambaye tungefanikiwa kuifunga hiyo Nigeria
Tungefanikiwa kufuzu kwenda Brazil, aliwaahidi watoto milioni 20 kila mmoja.
kufuzu, aliwaahidi walau kila mchezaji angepata milioni 20 20.
Sasa hiyo ni roho ya utoaji tu. Unajua wanasema kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Watu wachache wenye roho kama yake. Na mimi naamini siku zote unapotoa ndipo unapopata. Kwa sababu unapotoa kimoja viwili, Mungu anakupa vingine vitano zaidi, kwa sababu una roho ya kutoa. Hakuwaacha watu wengi nyuma. Ya, aliwashika watu wengi. Kwa hiyo naamini Ni pigo lingine kwa taifa kusema za kweli. Ameondoka Ruge, mkurugenzi alikuwa wa Clouds Media.
Tuwe wa Tanzania kweli na siku ya
Leo hii ameondoka yeye. Umeona, leo hii ameondoka yeye Mzee Mengi. Pigo sasa, tuna marafiki wako pia ITV na katika vituo vyake vya redio pamoja vituo vyake vya redio na TV za burudani.
Ndiyo.
Naamini pia ni pigo lingine. Kwao naamini tu 2019 imeingia na mikwala yake kusema za kweli. Ina kitu inatukumbusha kwamba jamani, amkeni, tusijisahau.
Yeah. Ni kweli kabisa Sofia Kilumanga, taarifa hizi ama kwa hakika zinasikitisha watu wengi, hasa wale waliokuwa wakimfahamu na walioneemeka, waliofaidika.
Na watu wengi kingine walichokuwa nakipenda kutoka kwa marehemu Mzee Mengi ni kapo yake na mke wake. Yeye ana umri mkubwa, lakini mke wake ana umri mdogo kwake. Yeah, ana umri mdogo kwake.
Okay.
Kwa watu wengi walivutiwa na staili ya maisha yao. Na kama unakumbuka mwezi ulioisha nafikiri mwanzoni hivi walikuwa na anniversary yao. Nafikiri wametimiza miaka 5 ya ndoa kama sikosei, na wamebarikiwa watoto mapacha.
Wanaadhimisha. Ndiyo.
Kwa hiyo ilikuwa kama ni kapu fulani ya mvuto, ilikuwa inahamasisha watu wengi kuwa kustick na watu wao, yani kwamba kama mzee ameweza, sisi vijana tunakwama wapi?
Kukana.
Umeona eh?
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa hamasa kwa staili tofauti. Na katika kurasa yake ya Twitter kuna siku alitweet akimuwish happy birthday mke wake, na aliandika maneno mazuri sana kwamba ana express the way anavyompenda Jackie, amekuwa mke wa aina gani kwake. Watu wengi sana wali retweet ile tweet ya Mzee Mengi kwa maana ya kuwa kama mzee ameweza kuandika hivi, sisi vijana tunakwama wapi? Umeona eh? Kwa hiyo alikuwa ni mtu fulani hivi wa mfano, mifano mingi ya kuweza kuigwa kusema za kweli.
Sawa.
Sio katika sekta tu ya biashara, upambanaji na nini, pia katika sekta ya mahusiano alivyokuwa amesettle na mke wake ilikuwa na yeah, imewavutia watu wengi.
Kabisa kabisa. Yeah. Sofia Kilumanga ameeleza vizuri kabisa maisha nje ya biashara yake na